Vipi mpenzi mtazamaji wa WinWin Online TV, napenda kukaribisha tena katika kipindi chako cha Top News ambacho kinakujia kila siku za wiki ukiwa na mimi mtangazaji wako naitwa Liza. Ndani ya Top News pia napenda nikukumbushe ni kipindi ambacho kinaleta habari mbalimbali zinazohusu wasanii na sanaa kwa ujumla, nikimaanisha kwamba tunaongelea vitu vya ndani na nje pia. Tuanze na story ambayo inamhusu mshikaji mmoja anamuita Dully Sykes. Tunamwangalia Dully Sykes ni mtu ambaye yuko kwenye game ya muziki kitambo sana na pia anafanya vizuri sana. Ninapomzungumzia Dully Sykes naenda kuzungumzia kitu ambacho anaplani kukifanya siku za hivi karibuni. Msanii huyu ameplani kufungua lebo yake binafsi siku za hivi karibuni, na lebo hiyo ataenda kuipa jina la Misifas Music.
Mkali wa muziki Bongo Prince Dully Sykes ametangaza neema kwa wasanii wa muziki ambao walikuwa na matamanio ya kuongozwa na kusimamiwa na legendari huyo. Dully ametangaza ujio wa record label yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Misifa Music ambayo kwa sasa yupo yeye mwenyewe. Msanii huyo hatakuwa wa kwanza kuwa msanii anayemiliki record label kwa sasa, ambapo kwa sasa kuna lebo kama WCB, Konde Music Worldwide, Kings Music, Mdee Music na The Industry.
Tukimwacha kabisa msanii Dully Sykes ama kijana wa Bongo Flava Dully Sykes, tunamwangalia mwanadada mwingine anaitwa Lady JD, tunamuita Binti Machozi ama Komando. Pia Lady JD ni mwanadada ambaye ametoa nyimbo mpya siku za hivi karibuni na nyimbo yake inakwenda kwa jina la One Time, lakini tunaona ama tunajua kwamba nyimbo hii imefungiwa na BASATA. Sababu kubwa ambayo imefanya BASATA afungie nyimbo hii ni kwamba mwanadada anaonekana kuhamasisha kitendo cha uvutaji wa bangi nchini Tanzania ama na nje ya mipaka ya Tanzania.
Mwimbaji mkongwe wa Bongo Flava nchini Tanzania Judith Wambura Lady JD ameingia kwenye hatari ya kufungiwa wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la One Time baada ya kudaiwa kuhamasisha matumizi ya uvutaji wa bangi. Hatua hiyo imekuja baada ya Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuthibitisha kupokea malalamiko kutoka kwa wadau wa muziki kuhusu mashairi ya wimbo huo. Katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza ameeleza kuwa baada ya kupokea malalamiko hayo, sasa wanaendelea kufanya uchunguzi wa kisheria kuhusiana na nini hasa dhumuni la mstari huo kwenye hiyo nyimbo.
Kwa kumaliza Top News, tunaenda kumzungumzia msanii wa Nigeria ambaye anajulikana kama Davido, ambaye amevunja mkataba na msanii wake mpya aliyokuwa amemsaini siku za hivi karibuni kwa kosa la kumpiga mpenzi wake.
Msanii huyo hivi sasa anakabiliwa na shutuma za kumshambulia na kumuumiza vibaya usoni mpenzi wake, ambapo uongozi wa lebo ya Davido unasema hausapoti kitendo kilichofanywa na aliyekuwa msanii wao huyo.
Mpaka time hii hapa nitakuwa sina la ziada ndani ya Top News ya WinWin Online TV. Nipende kukushukuru sana wewe mtazamaji wangu kwa time yako hii hapa hivi. Pia nipende kukaribisha muda na wakati mwingine tena na siku nyingine. Ulikuwa na mimi Nite Liza. Nikukumbushe pia kusubscribe on our YouTube channel, tunapatikana kwa WinWin Online TV, Instagram pia WinWin Online Media _Africa.